Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA limesema hali ya wafanyakazi haswa wa sekta binafsi nchini bado ni mbaya kimazingira na maslahi, sambamba na waajiri kupuuzia haki za wafanyakazi. Mgaya ametoa kauli hiyo leo wakati akielezea hali ya wafanyakazi hapa nchini na mwitikio wa waajiri kuboresha mazingira ya wafanyakazi. Bwana Mgaya amesema kukua kwa tatizo la waajiri kupuuzia wafanyakazi na wafanyakazi kukosa stahiki zao kunatokana na wafanyakazi wenyewe kutosoma sheria na kushindwa kufahamu haki zao.
Wafanyakazi wasome hizi haki zote na wajibu wa mfanyakazi ziko humu ndani. Kwa Kiswahili hii tumetafsiri kwa Kiswahili. Wasome hii, waelewe, wasilalamike tu kwamba tunanyanyaswa. Umechukua hatua gani?
Tuendelee na Kurasa. Bidhaa za chakula katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam imeshuka kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo wafanyabiashara kadhaa kuondolewa sokoni hapo na uingizwaji wa bidhaa kushuka. Akielezea hali hiyo, meneja wa shirika la masoko la Kariakoo jijini Dar es Salaam Florence Seia amesema kuwa kwa sasa hali ya biashara sokoni hapo ni tofauti na siku chache zilizopita, na hivyo hali hiyo imesababisha bidhaa za chakula haswa mboga mboga kupanda bei. Aidha, Seia amesema kuwa hali hiyo haitarajiwi kubadilika kwa ghafla, lakini inatarajiwa kubadilika taratibu kutokana na mwitikio wa wateja katika kukabiliana na hali halisi ya biashara sokoni hapo. Tumalizie Kurasa kwa hili. Hali ya usalama wa raia haswa watoto wanaokwenda katika fukwe mbalimbali jijini Dar es Salaam bado sio ya kuridhisha kutokana na watoto hao kuachwa wenyewe bila ya uangalizi pamoja na vyombo vya usalama kutoimarisha ulinzi maeneo hayo. Wakiongea jijini Dar es Salaam leo, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema mbali na kutokea kwa tukio lolote la kiusalama katika fukwe hizo, lakini bado vyombo vya usalama vimejisahau kutoa ulinzi haswa nyakati za sikukuu. Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.